Kusoma kitabu ni kitendo cha kusafiri ukiwa umekaa, aidha ni nyumbani kwako ama ni ofisini ama ni popote pale, lakini unao uwezo mkubwa wa kusafiri popote pale ambapo mwandishi wa kitabu hicho atakuwa amedhamiria kukusafirisha. Binafsi nimesafiri majimbo mengi sana ya Marekani kupitia kitabu cha The Autobiography ya Malcolm X, historia ama tawasifu ya mwanaharakati wa kupigania haki za mtu mweusi wa Marekani, namzungumzia Malcolm X. Kitabu cha The Autobiography of Malcolm X kilianza kuandikwa mwaka 1963 hadi 1965, mwaka ambao Malcolm X alipoteza maisha, na baada ya kifo chake ndo kitabu hicho kilichapishwa. Malcolm X alishirikiana kwa ukaribu sana na mwandishi wa kitabu hicho Alex Haley, na leo nitajikita katika purukushani za uandishi wa kitabu hicho, na moja ya jambo ambalo nitahitaji pia waandishi wa vitabu hasa wa nchini Tanzania na Afrika wajifunze kutoka kwake Alex Haley ni kitendo chake cha kuwa mvumilivu. Haikuwa rahisi kuandika kitabu cha The Autobiography of Malcolm X. Nasema haikuwa rahisi kwa sababu Malcolm X alikuwa ni mtu ambaye hamwamini mtu yoyote. Nitakuelezea kuhusiana na hilo.
Please subscribe. Simulizi Zinaishi, Home of Excellence.
Moja ya vitu ambavyo ningependa vijana wajifunze ni kuona wewe, kusikiliza wewe, kufikiri wewe na ikibidi kutenda wewe. Na kama utayasimamia hayo yote, basi utakuja na uamuzi wa busara sana kuhusu wewe mwenyewe. Hiyo ni moja ya nukuu ambayo Malcolm X aliizungumza wakati akiongea na vijana huko Mississippi mwaka 1965. Malcolm X alizaliwa huko Omaha, Nebraska nchini Marekani. Baba yake alikuwa akiitwa Earl Little, moja ya wachungaji wa Kisabato ambao walikuwa hawaogopi kusema kweli. Alikuwa ni mfuasi wa chama cha Black Nationalist, ni kikundi ambacho kilikuwa kinaongozwa na Marcus Garvey. Maisha ya Malcolm X yalikumbwa na masahibu mengi sana akiwa mdogo. Kwa mfano, mwaka 1929 nyumba yao iliyopo huko Lansing, Marekani ilichomwa moto na watu ambao inasemekana walikuwa ni wazungu waliokuwa wakiwapinga watu weusi. Akiwa na miaka 6 pekee, Malcolm X alimpoteza baba yake mzazi Earl Little. Na kifo cha mzee huyu kilikuwa na utata mwingi sana. Alikutwa amefariki katika mazingira ya kutatanisha, na wengi wanaamini kwamba mzee Earl Little aliuawa kwa sababu ya harakati zake za kupigania haki za watu weusi. Baada ya kifo cha mzee, familia ya Malcolm X ilipitia magumu sana. Ilifika wakati mama yake mzazi Malcolm X alipatwa na matatizo ya akili, na wengi wakasema kwamba chanzo ni msongo wa mawazo. Ingawa yeye mwenyewe alikuwa anakanusha kwa kudhani kwamba yuko sawa, lakini wataalamu walikuwa wanasema kwamba ana matatizo ya afya ya akili. Na huo ndio ukawa mwanzo wa familia ya Malcolm X kusambaratika. Kila mmoja akawa analelewa kwa namna yake. Wapo waliochukuliwa na ndugu kulelewa na wapo ambao walichukuliwa na watu baki tu kulelewa. Malcolm X akadondoka katika mikono ya kituo cha kulelea watoto wasio na uwezo. Huko alionyesha juhudi kubwa sana katika masomo na alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wanaofanya vizuri sana. Ndoto ya Malcolm X hata kusoma kwa bidii kubwa ilikuwa ni aje kuwa mwanasheria. Lakini ndoto hiyo ilikatishwa na mwalimu mmoja wa kizungu ambaye alimwambia kwamba manegro, yaani watu weusi, hawana hadhi ya kuwa wanasheria, labda fundi seremala. Mwalimu huyo alifika mbali zaidi akamwambia kwamba hata Yesu Kristo alikuwa ni fundi seremala. Kauli hizo zilimvunja moyo sana Malcolm X. Hakuona dira tena ya masomo. Hapo akaamua rasmi kuachana na masomo. Akaingia mtaani. Akajiunga na vikundi mbalimbali ambavyo vilikuwa vikitenda uhalifu pamoja na uhuni kupindukia. Walishiriki ujambazi, wizi wa kupora na kuvuta bangi, kunywa pombe na mengine mengi tu, ikiwemo ukahaba pamoja na umalaya. Vyote alivifanya Malcolm X, na matendo hayo yakasababisha adondokee kwenye mikono ya polisi.
Please subscribe. Simulizi Zinaishi, Home of Excellence.
Akiwa jela, Malcom X aliutumia vema muda wake. Mara nyingi alikuwa akisoma vitabu. Mzee alikariri Biblia, masuala ya kale, mambo ya kale. Alisoma genetics, masuala ya vinasaba, na vyote ambavyo vilikuwa hapo mbele yake alivyokuwa analazimika kuvisoma basi alivisoma. Malcom X alikariri dictionary ya Kiingereza na alikuwa ni mzuri sana katika masuala ya kihistoria pia. Na wakati huo huo akiwa jela, mara kwa mara alikuwa akiandikiana barua na ndugu zake waliokuwepo nje. Na moja ya ndugu yake ndo akampa habari juu ya Elijah Muhammad, moja ya viongozi wa Nation of Islam, taifa la Kiislamu, vuguvugu jingine ambalo lilikuwa likiendelea pale Marekani likipigania haki za mtu mweusi, huku likijinasibisha na dini ya Kiislamu, ambapo baadaye ilikuja kufahamika kwamba Nation of Islam ilikuwa haijasimamia misingi ya dini ya Kiislamu halisi, na baadaye hayo alikuja kuyagundua Malcom X, lakini ilikuwa ni baadaye sana.
Please subscribe. Simulizi Zinaishi, Home of Excellence.
Alipotoka jela alijiunga moja kwa moja na Elijah Muhammad, na yeye akawa ni kiungo muhimu sana kwenye taifa la Kiislamu. Akawa msemaji wa taifa hilo, akawa ameanzisha mengi sana mahekalu ya Nation of Islam. Wengi wakawa wanamwamini. Alikuwa anazungumza maneno makali zaidi dhidi ya wazungu. Nation of Islam, moja ya vitu ambavyo walikuwa wakivisimamia miaka hiyo ni pamoja na kuanzishwa kwa taifa la watu weusi peke yao, yaani wazungu na weusi wawe tofauti kabisa. Walikuwa wanaamini kwamba mtu mweusi ni bora zaidi kuliko mzungu, kwa hiyo wazungu sio watu ambao wanastahili. Nation of Islam ilikuwa inazungumzia ubaguzi wa dhahiri kabisa dhidi ya weusi kwenda kwa weupe, kama vile ambavyo weupe walikuwa wakiwabagua weusi na weusi nao kupitia Nation of Islam walikuwa wakiwabagua weupe na kuendeleza sera kali dhidi yao. Kitabu kinaelezea kwamba baadaye Malcom X akaja akagundua baadhi ya machafu ambayo alikuwa akiyafanya kiongozi wa Nation of Islam, na hiyo ikawa ni moja ya sababu ya kuachana na harakati za Nation of Islam. Katika harakati zake za kuendesha makongamano, mihadhara mbalimbali akiwa chini ya mwamvuli wa Nation of Islam, watu weupe mbalimbali hasa kutoka nchi za Arab walikuwa wakimfuata Malcom X na kumwambia ausome vizuri Uislamu. Kauli hizi zilikuwa ni mara kwa mara katika mihadhara mbalimbali ambayo anaenda. Na hapa akatafakari, kwa nini wananiambia ni usome Uislamu? Alipoachana rasmi na Nation of Islam, akaamua kwenda Maka ili kwenda kujifunza zaidi kuhusiana na Uislamu. Na huko ndiko ambako mitazamo yake ilibadilika. Alipofika Maka, kwa mujibu wake yeye mwenyewe, aliona hali tofauti kidogo. Watu ambao alikuwa anaamini ni wabaguzi, yani watu weupe, alikuta wakishirikiana vema na makabila mengine na watu wengine kutoka maeneo tofauti duniani. Watu weusi na weupe walikuwa pamoja wakifanya ibada moja kumwelekea Mungu mmoja. Jambo hilo alilistaajabia sana, kwa maana alikuwa katika jamii ambayo watu weupe na weusi walikuwa ni panya na paka, walikuwa hawarandani kabisa. Alipokuwa Maka, aliandika barua nyingi sana kwenye vyombo vya habari vya Marekani akielezea kubadilika kwa misimamo yake, akielezea kwamba binadamu wote ni sawa, weupe na weusi ni kitu kimoja, hawatakiwi kubaguana. Hayo ndio yalikuwa mabadiliko makubwa sana aliyoyapata ama aliyoyashuhudia akiwa Maka, mji mkuu na mtakatifu zaidi kwa waumini wa dini ya Kiislamu.
Please subscribe. Simulizi Zinaishi, Home of Excellence.
Ni huko ndiko ambako Malcom X akaukumbatia Uislamu wa kweli. Alitoa shahada yeye mwenyewe, na huko ndiko ambapo jina lake lilibadilika. Sasa akawa anaitwa Alhaji Malik El Shabazz. Mwaka 1964, mwaka mmoja kabla ya kifo chake, ni mwaka ambao alikuwa na purukushani nyingi sana, na ni mwaka ambao pia Malcom X alizunguka kote duniani akinadi hatari ambazo zinamkuta mtu mweusi anayeishi Marekani. Alitembea nchi nyingi za Mashariki ya Kati, alitembea Afrika ikiwemo Afrika Magharibi, Nigeria, Ghana, alitembea kote ikiwemo pia Afrika Mashariki, Tanzania alifika. Malcom X huko kote alielezea namna ambavyo watu weusi wanaishi katika mazingira hatari na magumu sana wakiwa kwenye taifa la Marekani.
Akiwa anafanya muhadhara katika ukumbi wa Manhattan tarehe 21 Februari mwaka 1925, washika mitutu watatu walimsogelea Malcolm karibu na jukwaa na kummiminia risasi 15. Malcolm akiwa na miaka 39 alitangazwa ameshaaga dunia mara tu mwili wake ulipowasili katika hospitali ya kidini ya Columbia huko huko New York. Akazikwa katika makaburi ya Ferncliff huko Hartsdale, New York. Ossie Davis, mwamba aliyezaliwa mwaka 1917 mpaka 2005 akafariki dunia. Alikuwa mwigizaji na mwongozaji filamu wa Kimarekani, lakini pia alikuwa ni mshairi, mwandishi na mpiganaji wa haki za binadamu. Alitoa hotuba moja kali sana katika msiba huo wa Malcom X. Hotuba hiyo aliipa jina la mwanamfalme mweusi aliyeng'aa. Kwa hisia kali, Ossie Davis alisema, kuna wale watakaotufunza kumchukia na kutomkumbuka, watakaotufunza kujinusuru kwa kutomwandika katika zama zetu hizi. Wengine watauliza, lipi mnajivunia kwa kiumbe huyu mwenye hasira, mtukutu, mtata na jeuri? Na sisi tutamwangalia tukitabasamu. Wengine watasema, jiepusheni naye, kwani hakuwa binadamu bali ni shetani, katili, mchochezi maovu na adui wa watu weusi. Pia na huyu tutamwangalia na kutabasamu. Watamuita mbaguzi mwenye chuki, mtu ambaye ataharibu tu katika harakati zenu za kujikwamua. Tutajibu kwa kusema, walishawahi kuongea kweli na Malcolm? Walishawahi kumgusa? Walishawahi kumsogelea na kupata tabasamu lake? Kwa maana kama hamkumjua basi na umjue, na kama ungemjua basi ungejua ni kwa nini tunamheshimu na tunamkumbuka daima. Hayo ni maneno ya Davis ambayo aliyazungumza mbele ya kadamnasi ya watu ambao walihudhuria kwenye msiba wa Malcom X. Malcom X ameacha athari kubwa sana, si tu Marekani bali duniani kwa ujumla. Na pengine heshima ambayo ameitengeneza Malcom X ndio sababu hasa iliyosababisha kitabu cha The Autobiography of Malcom X kiwe ni moja ya kitabu bora zaidi katika kizazi hiki na kizazi hicho pia. Kitabu hiki kimeandikwa katika msisimko mkubwa sana. Enza uhai wake, Malcom X na Alex Haley walikuwa wakishirikiana katika kuandika. Mahojiano sio chini ya 50 yalikuwa yakifanyika. Na mwanzoni kabisa wakati Alex anamfuata Malcolm kumwambia kwamba anahitaji kukuandikia kitabu chako, Malcolm alikosa kutoa jibu la moja kwa moja, akamwomba muda kidogo kabla hajamjibu. Na akaenda kumwomba Elijah Muhammad, kipindi hicho alikuwa yupo chini ya mwamvuli wa Nation of Islam. Alipomwomba Elijah, Elijah akamruhusu, akamwambia andika hicho kitabu. Na mwanzoni kabisa wa mahojiano Alex anasema Malcolm alikuwa akizungumza tu habari za Elijah Muhammad, lakini pia akisifia kwa kina kuhusiana na Nation of Islam. Yaani yeye mazungumzo yake yote alikuwa anasifia tu chama chao hicho cha taifa la Kiislamu. Na mwanzoni tu Alex alianza kukata tamaa akiamini kwamba hatapata chochote kwenye historia halisi ya Malcom X. Na kuna siku alimwambia kwamba nahitaji story kuhusiana na maisha yako na sio story kuhusiana na Nation of Islam. Na Malcolm alikasirika sana. Malcolm alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye hamuamini mtu, kwa sababu katika dakika za mwishoni alikuwa anahisi kwamba watu wengi sana wanamfuatilia, ikiwemo majasusi wa Marekani walikuwa wanamuinda, watu weupe wenyewe pia walikuwa wanamchukia. Kwa hiyo kutokana na harakati zake alikuwa ametengeneza maadui wengi sana. Hiyo ilisababisha pia asiwe anajiamini zaidi. Hata Alex alipomwambia kwamba anataka kumwandikia kitabu, alikuwa anahisi kwamba huyu naye inawezekana ametumwa kuja kumaliza maisha yake, kwa sababu kihistoria Alex Haley ni moja ya vijana ambao walipitia jeshini pia. Kwa hiyo Malcolm hakuwa anamwamini na alimweka wazi tu mwanzoni kwamba mimi sikuamini. Siku moja Alex akajiongeza akamuuliza swali, hivi unaweza ukaniambia habari kuhusiana na mama yako? Na ndo story ilipoanzia hapo. Yaani kama alicheza na akili yake. Naambiwa Malcolm alikuwa anazunguka zunguka akielezea picha halisi ya namna mama yake alivyokuwa na struggle katika kuhakikisha kwamba wanapata huduma zao ama mahitaji yao muhimu. Malcolm alizungumza mengi sana mwanzoni, na hapo Alex akawa kidogo amepata tip muhimu sana. Katika mahojiano yake utafurahia zaidi kwa maana alielezea pia Alex namna ambavyo Malcolm alikuwa na uwezo wa kuzungumza kitu kingine. Yaani anazungumza kitu kingine wakati huo huo anachora chora kitu kingine kwenye karatasi. Kwa hiyo Alex akawa anatumia mbinu hiyo. Kila akifika tu Malcolm kupiga naye story, anamwekea karatasi na kalamu na Na wakati akiondoka akiangalia zile karatasi, anaona maneno kadhaa ambayo ameandika. Utaona atakuwa anazungumzia kuhusiana na watu ambao wanamfuatilia, atazungumzia kuhusiana na harakati anazozifanya na vitu kama hivyo. Na kwa wewe ambao umesoma hichi kitabu utaona kwamba maelezo haya ninayokuambia ameandika Alex mwenyewe, kwa maana walikubaliana na Malcolm X kuhakikisha kwamba anafanya hitimisho kama Malcolm X atatangulia mbele za haki. Na kweli aliandika maoni yake kuhusiana na Malcolm X. Alielezea vitu vingi sana. Ni moja ya kitabu ambacho kinakufundisha mengi wewe mwandishi ambaye pengine unapenda kuandika wasifu. Unapomapproach mtu kwenda kumwandikia kitabu chake, kitabu cha maisha yake, hebu jaribu basi kumsoma. Anapitia mangapi, ana vitu gani ambavyo anapenda, vitu gani ambavyo hapendi, na ujue jinsi gani ambavyo unaweza kumuingia ili kupata kitu kizuri zaidi katika uandishi wa kitabu chako. Kitabu cha maisha ya Malcolm X ni moja ya kitabu kizuri sana ambacho mimi binafsi nilivyosoma wasifu wake kimenivutia, ni kama vile unatazama movie. Ni moja ya kitabu kizuri sana ambacho kimechapishwa zaidi ya mara 45, tena katika matoleo ya lugha mbalimbali, ikiwa ni pamoja na Kiarabu, Kijerumani, Kifaransa, Kiindonesia. Na mwaka 1968 mtayarishaji wa filamu Marvin Wolf akamkodisha mtunzi wa riwaya James Baldwin kuandika igizo linalotokana na The Autobiography of Malcolm X. Baldwin aliungana na mwandishi muswada andishi Bwana Arnold Perry ambaye amefariki mwaka 1971 kabla hata hilo andiko halijaisha. Baldwin ametengeneza kazi yake ya tawasifu hii kwa kufuata mfano wa kitabu cha One Day When I Was Lost, a Scenario Based kwa Alex Haley, kimechapishwa mwaka 1972. Waandishi wengine waliojaribu kuandika rasimu ya mswada huo ni pamoja na mwandishi wa tamthilia David Mamet, mwandishi wa riwaya David Bradley, mwandishi Charles Fuller na mwandishi wa mswada Carter William. Kwa kuongeza filamu, mwongozaji Spike Lee alipitia upya mswada wa Baldwin Perry kwa ajili ya filamu yake ya mwaka 1992 iliyoenda kwa jina la Malcolm X. Kwa wale ambao wameitazama filamu hiyo, bila shaka watagundua kwamba kuna vingi ambavyo vimetoka kwenye kitabu kile cha Malcolm X. The Autobiography of Malcolm X iliuza vema sana tangu kuanza kuchapishwa mwaka 1965. Kwa mujibu wa The New York Times, toleo la vitini limeuza nakala zaidi ya 400,000 mwaka 1967 na nakala 800,000 zikauzwa mwaka uliofuatia. Hadi kufikia 1970 tawasifu ilikuwa imechapishwa mara 18. Just imagine. Ni moja ya kitabu ambacho kilipata mafanikio makubwa sana, na pengine kifo cha Malcolm X pia kilichangia kwa asilimia kubwa kitabu hicho kiende. Kuna siku moja Malcolm alimpigia simu Haley na kumwambia, "Bana, nakuamini kwa asilimia 75." Hapo mwanzoni alimwambia kabisa sikuamini, umeona bana. Kwa asilimia ni kama vile ziliongezeka hivi. Mwanzoni kabisa wakati anaanza mahojiano alimwambia nakuamini kwa asilimia 25 tu. Alafu baada ya muda wa kufanya kazi pamoja akamwambia kwamba nakuamini kwa asilimia 75. Na tangu hapo alipomwambia nakuamini kwa asilimia 75, Malcolm alikuwa huru sana kwa Haley. Alikuwa anazungumza vitu vingi, alikuwa anashare naye deep feelings ile. Umeona bana. Na hii ikawa ni nzuri zaidi kwa Haley. Kama mwandishi kuna vingi sana vya kujifunza kwa Alex Haley. Alex Haley hasa ni nani? Nimalizie kwa kukuambia kwamba Alex Haley ni huyu mwamba ambaye ameandika kitabu kinachoenda kwa jina la The Roots. Hiki kitabu kinamhusisha mhusika mmoja anaitwa Kunta Kinte. Bila shaka hili jina la Kunta Kinte sio geni masikioni mwako, basi limetoka kwenye kitabu hichi cha Mzizi au The Roots ambacho alikiandika Alex Haley. Ni moja ya kitabu ambacho pia kilimpa heshima sana. Kuna siku kwenye SizPod nitakuja kupiga story kuhusiana na kitabu hiki cha The Roots ambacho nacho pia kinahusisha hizi hizi harakati za mtu mweusi ambaye alitolewa Afrika na kupelekwa katika nchi za Magharibi, na huko akakutana na kadhia na mateso makubwa sana mpaka akapoteza uasili wake. SizPod ipo kwa ajili ya kujadili historia pamoja na maandiko ya waandishi mbalimbali wa kale na wa kizazi hiki cha sasa hivi ambacho tupo mimi na wewe. Asante sana kwa kuifuatilia SizPod. Mimi naitwa Omar Zongo. Tukutane tena wakati mwingine kwenye SizPod tukiwa tuna mjadala mwingine tena na mada nyingine tena na historia nyingine tena kuhusu waandishi wengine tena. Bye bye.